Kama ye. Salli wa sallim ala Twaha, salli wa sallim ala Twaha. Salli wa sallim, salli wa sallim ala Twaha, salli wa sallim ala Twaha. Ni mzuri yeye ala Twaha, hakuna kama yeye ala Twaha. Anuka uzuri ala Twaha, pasina utuli ala Twaha. Ana yote ya kheri ala Twaha, ni yake Rasuli ala Twaha. Salli wa sallim ala Twaha, tumshangiri ala Twaha. Salli wa sallim ala Twaha, ala Twaha. Ni mzuri yeye, hakuna kama yeye. Mfano wa Bwana, pendeza sana. Vidole vya Bwana vilitoa maji kama mifereji, sahaba wakanywa. Tumfurahie, tumshangilie, na.
Tunamsherekea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama inavyofahamika, ma dhaqat biladun bi ahliha walakin akhlaqa ar-rijali tadhiqu. Miji hii inaendelea kupanuka, lakini tabia za watu zazidi kuwa finyu. Hivyo hakuna pekee litakaloweza kuinua tabia isipokuwa ni kufuata maagizo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miji inazidi kupanuka, nchi zinazidi kupanuka kutokana na jitihada mbalimbali za kiserikali na zingine, lakini kwa hali ilivyo ni kwamba tabia kila siku zinazidi kushuka chini. Hivyo hakuna kipaumbele kitakachosaidia isipokuwa ni kufuata maagizo ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Furaha ni kubwa kama inavyoonekana, furaha ni hali ya juu, wazee kwa watoto.
Na hii zafa ilianza
Kheri, eh?
kabla mtume hajazaliwa. Mimba yake mtume sallallahu alaihi wasallam, mimba tu ilitangazwa, wanyama baharini, wanyama nchi kavu. Humila birasulillahi rabbil kaaba fahuwa imamu dunya wa sirajul anam. Watabasharat wuhushul mashariqi wal magharibi wadawabbuha albahariya wahtassat alawalimu min as-sururi kaasa humayya. Hii yote ni kueleza namna gani utukufu wa mtume wetu Muhammad. Mimba ya mtume Muhammad kama inavyofahamika sio kama mimba za watu wengine. Yeye ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua. Ile mimba yake ilitangazwa kama yule mmoja mwenye debe anavyotuambia, anasema katika zile beti zake maarufu kabisa, anasema kwa ufupi wa mukhtasar wa habari, anasema Mwalimu Idi, salamu alaykum warahmatullahi. Tuko haubi hapa. Sallu ala nabi. Mimba ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye debe ameieleza vizuri. Kwanza waliulizana, huyu mtume ni nani? Mtume gani huyu mwenye sifa hizi? Qila huwa Adam, huyo ni Adam. Asema hapana, si Adam. Adamu bihi uniluhu ala almaratibi, Adam amepata daraja kwa sababu ya Mtume Muhammad. Sasa ni nani? Qila huwa Nuhu, huyo ni Nuhu. Anasema hapana, Nuhu yanju min algharaqi wa yahliku man khalafahu min alahli wal aqaribi. Sasa ni nani? Musa? Hapana, Musa akhuhu bwana, walakin hadha habibun wa Musa huyo kalimun wa mukhatibu. Ikaenda mpaka akafika mahala akasema huyo ni mtume ya mutu abuhu wa ummuhu wa yakfuluhu ammuhu shaqiqu Abu Talib. Sallu ala nabi. Atatokea wapi? Ndio yule mwingine akajibu anasema yubathu min tihama baina yadayi alqiyama fi dhahrihi alama tudhilluhu alghamama tuti'uhu as-sahaib fajriyu aljabini, mtume huyo, lailiyu dhawaibi alfiyu alanfi mimiyu alfami nuniyu alhawajib. Uko wapi wakati wa kufasiri maneno haya, maneno ya watu wakubwa, maneno ya kumweleza Mtume Muhammad? Kaifa yastawibu alkalamu sajayaka wa hal tanzahu albihara arrika. Yule mwingine akasema madahatuka la inni bimadihika qaim wa mandha huyo yaqumu biihsai rimali. Hizi zote ni sifa za Mtume Muhammad. Kwa uchache wa haya, Mwenyezi Mungu atufikishe kila kheri. Wale watu wanaotengeneza barabara wana maneno yao, wanasema polepole pole, kazi mbele. Kwa hiyo kazi ipo hapo katika hadhara ya usiku. Baada ya isha kuna mashekhe wengi wametoka sehemu mbalimbali, ikiongozwa na Al-Muadham shekhe wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein, lakini pia kuna wapenzi wa Mtume Muhammad akina Sheikh Abdullah Darwesh, kuna Sheikh Abubakari kutoka Tanga Kihitu huko sehemu za kule wapi kule.